Hakuna aliyetarajia kuona ujumbe mzuri wenye kuvutia kwa wakati huu kutoka kwa Feisal Salum Fei Toto. Ingawaje kwa muda mrefu amekuwa akikipiga ndani ya klabu ya Yanga, ni wazi ya kwamba hakuna asiyefahamu ambacho kinaendelea kati yake na klabu hiyo ya Yanga. Wengi walizani Feisal Salum atabaki kimya, hatozungumzia chochote mtanange mkubwa ambao klabu ya Yanga inakwenda kukutana nao tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Nazungumzia ni US Monastir dhidi ya klabu ya Yanga. Feisal Salum Feitoto kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwa kusema, nawatakia heri wanajangwani wote, nawatakia muludi na ushindi, kwa maana ushindi wa klabu ya Yanga ni ushindi wa taifa zima. Hii imeleta tafsiri mbalimbali na wengine kwa kusema kwamba pengine swala ambalo lilikuwepo baina ya Feisal Salum na klabu ya Yanga limeshakwisha, na ndio maana tunaona namna ambavyo Feisal Salum yupo huru hata kuwatakia mchezo mwema wanajangwani hao ambao wengi wanawaombea mazuri warudi na pointi 3 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na kikubwa, taarifa nzuri zaidi ni kwamba Nabi muda mrefu alikuwa ameshawasili huko nchini Tunisia, na mpaka hivi sasa Nabi yupo kushuhudia kabumbu safi ambalo linapigwa na US Monastir dhidi ya Lejiche, ambapo halftime Monastir wanaongoza kwa goli 2 dhidi ya hiyo klabu nyingine inayoitwa Lejiche, ni katika ligi ya kwao huko nchini Tunisia. Nadhani Nabi anapata muda mzuri zaidi wa kukisoma kikosi ya US Monastir ili na yeye ajue ni mbinu gani atakayoingia uwanjani. Mpaka muda huu klabu ya Yanga tayari ipo nchini Tunisia kwa ajili ya kuendelea na mazoezi ya hapa na pale ili kuweza kuikabili US Monastir tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2023.